Yes, of course. Kisa kuto kucheza, Kibwana avunja ukimya Yanga, afunguka mambo anayofanyiwa na Yao. Naam, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Nikukumbushe kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Sasa niko hapa na full package ya stories nzima Kibwana aliyofunguka juu ya swala zima la Yao. Tunafahamu kabisa namba ambayo anachezea Kibwana basi na Yao naye yupo ni raia kutoka Ivory Coast, lakini pia Kibwana ni raia kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania, ambapo tumeshuhudia mengi sana makubwa ambayo yamefanya yamithiliki. By the way, niko na full package stories ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii, nikasema kwamba lazima nizungumze na nikupe stories nzima ambayo leo wamefanya exclusive interview yao. By the way, na tunazungumza kwa njia ya maneno tukudadavulie story nzima ambayo imetrend. Nikwambie kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mwenyeji kila siku popote ulipo duniani, iwe ni simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Lakini pia tumetoa fursa kwa Mtanzania tuambie unatazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usihofu bana, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani. Na sisi pia tutaketi chini katika kipindi chetu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi, nisikize kwa makini kile ambacho kimehappen this time around, lakini pia ni pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mara kwingine ni kubonyeza neno jekundu lile kwa subscribe, kisha share, like na comment. Tuzidi sana kuwa mjaji kila siku popote ulipo duniani. Once again, to presenter Rich, sikize kwa umakini. Yes, story inaanza hivi. Ubora wa beki Yao Kouassi Yao kutoka Ivory Coast amemuibua Kibwanashomari aliyekiri kupata darasa kutoka kwa star huyo, huku akiweka wazi kuwa ni beki aliyekamilika kwenye kukaba na kushambulia. Kibwana ambaye alikuwa panga pangua misimu miwili iliyopita, kwa sasa anakaa benchi kumpisha Yao aliyejiunga na timu hiyo dirisha kubwa la usajili akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kibwana amesema kutopata nafasi ya kucheza baada ya kutumika kwa misimu miwili mfululizo kutokana na ubora mkubwa alionao mshindani wake Yao Attohoula Kouassi ambaye ni raia wa Ivory Coast. Na nukuu kilichozungumziwa, nisikize kwa makini. Hii ni Rich Media, na kama bado hujasubscribe ndio wakati wako bana, subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Nisikize kwa makini na nukuu kile ambacho kimezungumziwa na Yao kwa amini na Kibwanashomari ambaye amefanya interviews na waandishi wa habari. Kasema ni kweli sasa nasugua benchi na kubali kuzidiwa uwezo na Yao. Ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mkubwa wa kukaba na kushambulia. Ana pumzi, akipata anawahi kurudi kuzuia mashambulizi na ana nguvu. Hilo nanukuu tena, hilo limeniamsha na kunipa akili ya kuongeza ujuzi zaidi ili nirudi kwenye ushindani. Bado nina nafasi ya kucheza na nitafanya kwa ubora ili kumpa imani kocha mkuu kuwa hakosei kunipa nafasi ya kucheza, amesema Kibwanashomari. Kibwana amesema uwezo alionao Yao ni mkubwa, amekuja kumpa elimu kuwa bado ana kazi kubwa ya kufanya ili kuongeza ubora wake na kujenga mwili ambao utampa nafasi ya kupambana na wachezaji wa aina zote bila kujali maumbile yao makubwa. Pia aliupongeza uongozi wa Yanga kwa kuwaongezea wachezaji wenye uwezo mzuri ambao wamekiri kuongeza chachu ya ushindani na ubora wa timu yao. Na nukuu kilichozungumziwa. Usajili uliofanyika dirisha kubwa la usajili ambapo ilifanyika mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8 ni bora. Kila mchezaji aliyesajiliwa amekuja kuongeza kitu ndani ya timu. Siwezi kumuelezea mmoja mmoja, nadhani wanaofuatilia mpira watakuwa wameona, amesema Kibwanashomari na kuongeza.
Ukimwangalia Pacome Zouzoua, Maxinzegeli yao mwenyewe kuna Nickson Kibabage, wote wamejiunga na Yanga dirisha kubwa la usajili. Kuna kitu cha ziada wamekiongeza kwenye timu hiyo, hivyo ni jambo zuri na la kuwapongeza viongozi. Katika msimu huu Yao tayari ameshakwisha cheza kwa dakika 388, akicheza mechi tatu kwa dakika 90, dakika zote 90, huku mechi mbili akicheza dakika pungufu, moja dakika 33 na nyingine dakika 85. Kwenye mechi hizo amefunga bao moja na kutoa pasi tatu za mabao. Huyo ni Yaoattohoula Kouassi na ubora wake ambao umefanyika, umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, umekuwa uko fresh kabisa. Sasa tumeshuhudia mengi sana, na tukizungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakipeperusha bendera sana ni pamoja na Kibwanashomari. Sasa Kibwanashomari sasa hivi ndivyo ambavyo anasugua benchi kwa muda mrefu, na rasmi kabisa leo amefunguka moyoni juu ya swala zima la Yao Kouassi Attohoula, kutokana na ubora wake ambao alikuwa nao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tumeshuhudia mengi ambayo ameyafanya Kibwana, amemithiliki, amekuwa ni very perfect na amekuwa ni miongoni mwa mabeki wa kulia ambao wamefanya vizuri katika msimu wa 2022 2023. Sasa Yao Kouassi Attohoula amekuja kuongeza uwezo mkubwa kweli kweli, mradi kuweka vizuri power ya pale mbele and then ball iendelee kwa kasi kubwa kweli kweli. Tunafahamu kabisa the way Dar es Salaam Young Africans ilivyokuwa na maono makubwa ni kuhakikisha kwamba lazima yale maono ambao wameyaamini basi ni kutumia kwa kila sekta. Tunazungumzia kwamba wakiwa wamedhamiria kufanya kitu fulani basi lazima wakifanye kwa ukubwa wake. Tumeshuhudia mengi sana katika hatua hapa na pale, ubora ambao wameufanya umekuwa umethiriki na ni very wazi kabisa kwamba Yanga wameamua kufanya makubwa katika msimu huu 2022 2023. By the way, Kibwanashomari ndivyo ambavyo wamefunga juu swala zima la Yao Kouassi Attohoula. Nikasema kwamba lazima nikupitishie popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa nikwambie kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kumnyinji kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Na tumetoa fursa kwa Mtanzania utuambie unatazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani. Sisi pia tutaketi chini katika chat na kupitia maoni yenu mmoja baada mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Na check comment yako chini ya mtazamo huo, the way nilichozungumza Kibwanashomari mpaka Yao Kouassi Attohoula. Naitwa Presenter Rich once again. Rich Media tunazungumza michezo ama tunakukaribu na michezo, iwe kwenye simu ya ganja au laptop.